Yaani ifike mahala kama unabahatika kuweza kuliona hili ama kuweza kulithibitisha hili, Paul Makonda ameweza kugusa hisia za watu wengi sana, yaani huko alipo na ambako inasadikika, japokuwa mimi na wewe hatuna uhakika kutokana kabisa kwamba yani tunapata taarifa kwamba yupo South Africa katika matibabu zaidi, lakini yote kwa yote Watanzania wanatamani hata kusikia simu yake, hata kusikia tu anaposti katika mtandao wake wa Instagram, yani hata kuposti tu kwamba yuko salama au pia anaendelea vizuri. Manake imekuwa ni tafrija ndani ya moyo wa kila mwana Tanzania katika taifa letu. Wanatamani kuweza kuona tu Paul Makonda anaposti kitu chochote tu cha kuweza kudhihirisha kwamba still yuko alive, lakini pia anaendelea kuishi akiwa anaendelea kupata matibabu. Yani ukiangalia last post kwenye akaunti yake ya Instagram ndo kwanza inazidi kutufanya na kuweza kutuvunja nguvu sana, lakini tunazidi kumwombea aweze kurejea akiwa salama salimini. Tunatamani hata aweze kupiga simu na hata aweze kuongea na wananchi, hata kwa video call, hata kwa Insta live. Yani yote kwa yote ni kutokana pia na upendo ambao wananchi tuko nao, na bila shaka hata kwa wanamama ambao wamekuwa wakiangusha vilio, sio Arusha, sio Mbeya, sio Mwanza wala sio Dodoma, bali mikoa na mikoa kumekuwa na mtiririko wa taharuki kutoka kwa Paul Makonda, ambapo ameweza kushika hisia za watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali ambayo hayana majibu, yanakosa majibu. Yote ni kwa sababu ya upendo wa kiongozi Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Yaani kiuhalisia, ukiangalia taharuki ya mtandaoni unaweza ukasema kwamba Paul Makonda labda pengine ni waziri mkubwa katika taifa letu, lakini kumbe ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini ile convincing power imekuwa ni kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment.